Kunywa pombe za kienyeji. Samahani sana. Samahani sana anti.
Hilo tu nimesha kusamehe. Sema jingine lilokuleta.
Lingine, nakupenda. Nakupenda. Naomba turudishe uhusiano wetu.
Hiyo ilikuwa ni kwa Bodoza, si kwa Handi. Mimi sasa ni mchumba wa mtu. Chuma. Wanawake wako wengi sana, unaweza ukawafuata na kuwa nao. Ilo kuwa na mimi sahau.
Anti. Nakupenda anti. Siwezi kuishi na mwanamke mwingine wakati nashuhudia mwanamke ninayempenda anaishi na rafiki yangu anti.
Sasa unakusudia nini?
Vizuri anti. Vizuri. Nataka mimi na wewe turudishe uhusiano wetu. Najua jamaa humpendi, lakini kakupata kwa sababu ya fedha zake. Tazama anti. Na mimi sasa hivi nina fedha. Tunaweza tukamtoroka tukaenda kuishi sehemu yoyote ile.
Eti tunaweza tukamsaliti jamaa, tukaenda tukatoroka tukaishi sehemu yoyote ile. Unataka nimsaliti kama wewe jinsi ulivyonisaliti mimi? Ulivyonisaliti wewe iliniuma sana. Na mimi najua jinsi nitakavyomsaliti itamuuma kama jinsi ilivyoniuma mimi.
Hivi unalinga nini anti? Unalinga kitu gani? Hello, boss. Dennis. Uko ofisini kwangu? Nilitoka mara moja. Kuna mtu naenda kumwangalia, anakuja sasa hivi. Nisubiri, nakuja sasa hivi. Okay.
No Chuma, no Chuma, biashara haiendi hivyo Chuma. Nafikiri nusu saa, nusu saa. Nipo hapa nusu saa nzima Chuma, sikuoni. Chuma, unamwachia nani ofisi?
So hivyo boss, nilimwachia Robi mara moja.
Ruby ni nani? Mimi nimekuamini wewe ndio maana nikafungulia sehemu hii. Chuma, hii ni biashara bwana, hii ni biashara, haitaki mchezo hata kidogo.
Sawa boss, nimekusikia.
Sikiliza Chuma, hao unaoamini hawana maana hata kidogo. Hawana maana hata kidogo. Anaweza kaja mteja wakamuuzia gari kwa bei ya juu, hilo pato chochote. Halafu wateja wataona sisi tunauza gari bei mbaya. Tapoteza wateja Chuma, watatukimbia. Unanipa habari za Robi, mimi sijui. Nimekuamini wewe kwenye ofisi hii.
Boss, nakuahidi sintofanya tena makosa.
Okay, tumemaliza. Tole kama.
Tole kamani.
Sasa jana nimepata email kutoka South Africa katika kampuni moja ya BMW. Wanasema kwamba wametoa new brand BMW. Sasa naona bora nikaangalia material ili nilete mzigo wa BMW.
Da! BMW. Hiyo itakuwa nzuri sana boss. Sababu wateja wanakuja hapa wanaulizia sana BMW. Sasa zikija itakuwa vizuri sana boss.
Okay. Wale jamaa wa Gogos International vipi?
Wale tunaendelea nao vizuri tu bosi.
Okay. Kuna jamaa wa Kisongo Agency watakuja, mafaili yao yapo ndani. Walikuwa wanahitaji magari na nikawapelekea sample kwamba wameafiki yale magari. Kwa maana wamesema kwamba watalipa lakini watakupa check. Sawa eh? Na kuomba chukua check, peleka benki, draw pesa, alafu weka katika akaunti yangu.
Haina shida. Nitafanya hivyo.
Sawa.
Hello, sweetie.
Hello dear.
Wow.
Karibu.
Asante.
Za kazi.
Ah, mzuri tu.
Vipi, mbona leo mapema?
Nimerudi mapema sababu kesho nina safari.
Safari ya kwenda wapi tena?
South Africa.
Mbona ghafla hivyo?
Dear. Nimetoa email leo asubuhi. Kuna kampuni moja ya magari South Africa, BMW. Wametoa toleo jipya, natakiwa nikazione.
Kwa nini asiende Chuma?
Chuma, ana experience. Isitoshe kule hawamfahamu. Wanatakiwa aende mtu ambaye wanamfahamu.
Kwa hiyo unaniacha peke yangu.
Inabidi. No way out.
Kwa nini tusende wote?
It is possible. Lakini si unajua una passport. Na safari yenyewe ni kesho. Natakiwa nikae siku mbili. Ya tatu ndio narudi.
Haya. Na huyo Chuma iko wapi?
Chuma nimemwagiza kwa ajili ya maandalizi yangu ya safari.
Okay, karibu ndani.
Don't mind. Don't mind dear. 3 days.
Nitakumisi.
Usijali.
Siku tatu kwa kweli unaziona ndogo, lakini kwangu mimi nyingi kama nini.
Ni kweli dear, lakini usijali. Baada ya siku tatu nitakuwa nimerudi.
Sawa. Lakini kwa nini na mimi siende uwanja wa ndege?
Pumzika dear. Endelea na shughuli zako tu.
Sawa. Nakutakia kila la heri. Lakini unaniacha katika wakati mgumu.
Usijali. Utabaki na Chuma.
Sawa. Tushamaliza kula Chuma. Niache mimi nikalale.
Hii ni nafasi. Jamaa kasafiri kaenda Sauzi.
Sasa kama kasafiri, mimi nifanyeje?
Vizuri sana. Hii ni nafasi ya upendeleo. Kwa mara nyingine wale wawili wapenda nao kukutana tena.
Eti hii ni mara ya pili wawili wapendao kukutana tena. Wewe unanipenda mimi?
Ndio.
Ndiyo. Light kama ungekuwa unanipenda mimi, usingeniacha mimi na kumfuata yule msichana mwingine.
Budoza, mimi nishakuomba msamaha. Kumbuka mimi ni binadamu na kila binadamu hukosea.
Eti mimi ni binadamu na kila binadamu hukosea. Kwa hiyo umefanya makosa kwa vile kuna neno samahani, si ndio? Nikiomba samahani nitasamehewa. Eh? Eh?
Budoza,
Hiyo sahau.
Budoza, nakupenda. Tumetoka mbali Budoza. Najutia makosa yangu.
Samahani. Hiyo mimi hainihusu. Naomba nikalale.
Budoza, Budoza,
Kuheshimu, jiheshimu. Hey!
Bodoza, tuko wawili tu nyumba nzima. Lazima leo tukumbushie mapenzi yetu.
Chuma! Unafanya nini chumbani kwangu? Eh? Unakuja chumbani kwangu? Chumbani kwangu?
Sikiza Bodoza.
Eh, nipishe. Chumbani kwangu umefuata nini? Umefuata nini chumbani kwangu? Una chumba chako, umeamua kuja kwangu.
Taratibu basi Bodoza.
Taratibu kitu gani? Ungetaka taratibu usingeniingilia chumbani kwangu mimi saa hizi. Kama wewe dai kwa nini alipokuwa Dennis hujaingia?
Sikiza Bodoza. Bodoza sikiza. Mimi na wewe ni wapenzi Bodoza.
Wapenzi?
Ndio, naomba tuyamalize.
Eti wapenzi, naomba tuyamalize. Sikiza Chuma, huwezi kuwa mpenzi wangu mimi tena kama ilikuwa ni kipindi kile. Ela mimi sasa hivi ni mchumba wa mtu. Eti tuelewane mimi na wewe tuyamalize. Tuyamalize kitu gani mimi na wewe? Tuyamalize nini?
Sikiza Bodoza.
Usinishike, usinishike.
Bodoza. Bodoza, unanipiga kofi Bodoza.
Ndio nakupiga, nisikupiga kwa nini? Unaingia chumbani kwangu? Unaingia chumbani kwangu? Kwa nini? Tena bila ruksa yangu. Hiyo bado. Na hakika nitakuja kumweleza yote Dennis ulionitendea kwenye nyumba hii.
Tutaona. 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 Mimi na wewe nani ataondoka ndani ya nyumba hii?
Eti tutaona. Tutaona mimi na wewe nani ataondoka katika nyumba hii. Kama nilianza kuja mimi, alafu ukafuatia wewe. Na utaanza kuondoka wewe, ndipo nitakapofuatia mimi.
Unajidanganya. Hujui mimi na Dennis tumetoka wapi na urafiki wetu umeanzia wapi.
Chuma, toka nje. Toka nje.
Vipi Robi? Umeshafika kazini? Kama kwa nini hujafika kazini Robi mpaka saa hizi? Traffic jam? Traffic jam kitu gani bwana wewe? Yaani unashindwa kuamka saa 12 uwahi kazini Robi? Okay. Hawa jamaa wa Gogos International watafika hapo, kuna lao wanatakiwa kusainiwa. Inabidi nisaini. Sasa nitafika mimi baada ya muda. Okay. Poa poa. Auntie,
Nikusaidie nini?
naomba unisamee kwa yote yaliyotokea jana Bodoza.
Nikusamehe kwa yote yaliyotokea jana. Hivi wewe ni mtoto mdogo wewe? Nakuuliza, hivi wewe ni mtoto mdogo?
Samahani Bodoza, nimekukosea, naomba unisamee.
Kila siku wewe tu. Wewe ndio unajua kutenda makosa. Na hodari sana wa kuomba samahani.
Ni sawa Bodoza, kila siku nakuomba msamaha, lakini sintorudia tena Bodoza.
Utarudia tena. Tenda, ulikuwa uelewi unatenda kitu gani? Sina kuuliza. Ulikuwa unaelewa ni nini unatenda na ni mtu mzima wewe. Ulifanya kusudi. Umenielewa eh? Sasa mimi sitokusamehe kamwe.
Bodoza, Bodoza, no, naomba unisamee Bodoza.
Hebu usishike mimi. Nimeshakwambia mimi si mwamuzi. Mwamuzi nadhani unamjua. Ni Dennis. Yeye ndio mwamuzi wa yote. Akutoe wewe au la, hanitoe mimi.
Bodoza, Bodoza, Bodoza.
Usishike!
Bodoza. Naomba unisamee Bodoza. Naomba unisamee Bodoza. Nisamee Bodoza. Naomba unisamee Bodoza. Na ninakuahidi sintofanya chochote kile tena Bodoza. Nisamee. Na akija Dennis nitamwomba anihamishe mbali na hapa, labda roho yangu itatulia. Naomba unisamee. Naomba unisamee Bodoza.
Chuma, utajiumiza bure kwa hasira zako hizo. Okay. Nimekusamehe.
Asante.
Hello. Dennis. Wow. Uko wapi? Unamaanisha na masaa mawili tutakuwa umeshashuka uwanja ndege? Okay, nakuja kupokea dia. Unataka nije na Chuma? Okay, ngoja nijiandae nitampigia. I miss you too dear. Nimekumisi. I love you. Mwah. Okay. Asante. Hello Dennis.
Hello aunt.
We ni nani?
Mumeo mtarajiwa.
Mume mtarajiwa?
Kwani una mume wangapi watarajiwa?
We ni Chuma sio eh?
Nashukuru kwa kuitambua sauti ya mumeo mtarajiwa.
Chuma, hebu naomba acha upuuzi. Nitamwambia Dennis yote ulionitendea.
Utakuwa umechelewa.
Nimechelewa? Nimechelewa na wakati Dennis ameniambia baada ya masaa mawili tu atakuwa ametua Dar es Salaam. Usicheke Chuma. Tena akaniambia unipitie ili twende tukampokee uwanja wa ndege.
Mimi hivi sasa naelekea airport. Ila jambo moja ningependa ulijue.
Jambo gani?
Kama upo chumbani, angalia chini ya kitanda kuna bahasha ya kaki. Okay. Najua umeshaiona. Najua umeshaiona. Ndani ya bahasha kuna uchafu wako wote uliokuwa ukiufanya wakati Dennis yuko safarini. Pole sana. Pole sana. Hii ndiyo zawadi nitakayompatia Dennis punde atakaposhuka kwenye ndege. Toleka.